Kuna kitu tufahamu na kuelewa. Sharti, baada ya kuwa tumeshajua maana ya nguzo, sharti maana yake ni maana hauwezi kama kabla haujatimiza kitu hicho, maanake hata hicho kitu hakipo. Yani kama maanake kile kitu kukosekana kwake basi na hata na kile kinachokusudiwa hukosekana. Mmesikia maana ya sharti? Maana sharti maana yake ni hivi kwa Kiswahili, ni kitu ambacho kukosekana kwake basi na kile kinacholengwa kinakosekana. Mfano, kukosekana kwa udhu hakuna nini? Kukosekana kwa wakati hakuna nini? Mtu anapokuwa uchi hakuna nini? Maana ndio maana yake ya kwamba maana yake kukosekana kwake kwa hicho kitu, maana hata kile kinachokusudiwa hakipo, ila mpaka kile kitakachokuwa kimepatikana. Hapa sasa tunaingia katika sharti ambayo ndio madhumuni ya darasa langu. Nilitaka tu niliunge ili mpate faida ya vyote, lakini ilikuwa tu nizungumzie sharti peke yake. Sharti ziko nne. Sharti ziko nne. Maana hauwezi kuoa, haiwezi kuwa ndoa kabla bado hivi vitu vinne havijakamilika. Lazima vikamilike. Na kama havijakamilika, hata kuingia katika ndoa wewe hupaswi kuingia katika ndoa. Jambo la kwanza, ta'yinu zawjain. Ta'yinu az-zawjain manake kuwalenga na kuwepo kwa mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Yani tuhakikishe kwamba mwenye kuoa yupo, tunamjua, na mwenye kuolewa yupo. Na hapa kuna kuja tatizo la baadhi ya dada zetu ambao wameokota okota wanaume kutoka sehemu za nje huko. Baba tu anakuja kuambiwa ni Juma, baba hamjui ni Juma kani, ni Juma wa wapi, baba tumeshakubaliana atatuma mahari. Na wazee wallahi hana shida kabisa, anapokea mahari, hamjui huyo Juma ni familia gani. Subhanallah. Hakikisha unamjua yule ambaye unayetaka kumuoza binti yako, uhakikishe. Japokuwa hivi vitu vya kileo vipo, apige basi hata simu, video call, umuone, umpe, umuulize maswali mbalimbali. Yani maanake ta'yin, maanake mke na mume ihakikike kama wapo. Hiyo ndio sharti. Hauwezi kumuoza binti haujui nani anayeolewa naye, wala hauwezi kumuoza kijana haujui nani anayemuoa. Kisha sharti ya pili, ridahuma, kuridhika kwa wote wawili. Tuhakikishe kwamba yule mtoto mwanamke ambaye anayekuja kuolewa kamridhia yule, wameridhiana. Na katika kuridhiana lazima kuwe na sababu ya kuonana, waonane. Wafanye nini? Waonane. Mwanaume atakapomchumbia binti, basi anaweza kuwa na viegezo fulani ambavyo anavyovihitaji kwa yule binti na anavitaka avijue. Hii sheria imeruhusu, sio kama ile kwamba sasa shekhe tumeambiwa tuchunguzane, nitamchunguza vipi? Kumchunguza sheria iliweka, utamtuma dada yako au shangazi yako, ewana, nenda kanitazamie yule binti ninayetaka kumuoa. Ataruhusiwa yule shangazi atakapofika, atamwambia yule binti afungue miguu yake hadi kufika labda maeneo tu ya nusu ya mapaja, ili amwangalie kwanza kule, kwa sababu ni hakika kuwa wako mabinti unakuona kasura kamekaa vizuri huku miguu huku, si zile nguo za kijeshi tash tash tunasema pere zilimaliza ngozi. Wewe unaona tu kasura kamenyoka, ndio pale mtu ameoana siku mbili ndio imeharibika. Yesu aliona kasura, baada ya kuona kasura huku hali ngumu. Haya, miongoni mwa mambo ambayo lazima muwe mnawachunguza mabinti mnaokwenda kuolewa, hata mabinti leo mnaoa watu hawachunguzani, hawafanyi nini, vurugu kwenda mbele. Inabidi unamwambia nenda kamchunguze na harufu ya kinywa, afanye tena. Shangazi mwambie afanye meno yake. Kuna mwenye anakuona vimeno vimeoteana visita visita, hachekagi mbele tu yeye anacheka nini na vimeno vilioteana otesa na kuja kuizirisha kwako simba. Sasa Tuchunguzane, turidhiane. Na mwanamume kadhalika, mwanamke awe na haki ya kumtuma mjomba wake, kaka yake, nenda kanichunguzie hichi na hichi, unifahamishe. Haya ndugu zangu, nakutana kuna hawa dada zetu Mungu amewajalia, alhamdulillah, wao wanavaa niqabu, Mungu awalipe kila la kheri. Sasa unapomchumbia na mapenzi yamekisha kuwa mapenzi, labda umefikia kutaka kutoa mahari, unamwambia yule dada kwamba acha sasa nikuone dada. Kuna wengine wana misimamo mpaka anakwambia aka aka, utaniona mpaka siku utanioa. Sikuuziana mbuzi kwenye gunia huko mashekhe. Na hii kesi iliwahi kuja shekhe kwangu, binti mashallah, wallahi ni mujtahida, ni mcha Mungu kabisa, na tunamjua kwa sifa hiyo. Sasa kijana ambaye sasa dada ndio imeshafika, tunataka tuoane, nataka nitume mahari, nione basi ingalau sura yako. Sasa wanakuja kwangu. Sasa shekhe, hii ni sheria. Nikamwambia hey, dada acha uhuni, funua akuone. Maana yeye anaweza kuona labda macho anaweza kuona sawa, lakini pua limekaa kama la ule mpiga ngoma za Kongo Rochereau, lapata hivi, si umelifunika mjilbabi, mdomo mkubwa kama wa Diamond. Tansame. Subhanallah. Wewe umekaa tu kwenye jilba, kwenye nikabu tufunua kwa. Sasa shekhe akiniona alafu akuniridhia, dada acha hata andazi mtu anafunuaga kawa, analichukua na finya finya, alitaka analiacha hapo, anafunika kawa, anaondoka. Sasa shida iko wapi? Kuna shida Uislamu. Sasa kwa hiyo funua, kwa hiyo ridhahuma, waridhiane wote wawili. Make mwaki hii vitu ya wazazi kulazimisha mtoto wa kike utaolewa, hii vitu sio vizuri. Hizi sio ndoa, mnakwenda kuvuruga jamii. Muache mtoto mwanamke aolewe na yule ambaye anayempenda, kwa sharti awe ni mwanamume wa dini. Atakapompenda na ni mlevi, mpiga mziki, mfanya nini, mpiga failo, haiwezekani hata kama kampenda. Lakini tuhakikishe kwamba yule ambaye anayekwenda kuolewa karidhiana na mwenzake. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza tulisema tuhakikishe kwamba mume na mke wanajuana, wapo. Ya pili, kuridhika kwa wote wawili. Ama nguzo ya tatu, alwali. Allahu akbar. Na hapa ndio kuna kimbembe kingine Waislamu, hapa kwenye wali. Yaani kuna watu mlishagaoza ndoa, mnawaoza watoto wanawake na hamna nafasi za kuwaoza. Ndoa zimekwenda kuwa ni batil. Elewa kwamba ndoa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai al-adl. Haiwezi kuitwa ndoa yenye haikukamilisha haya mambo aliyoyasema Mtume, illa biwaliyin, kwanza apatikane wali, wa shahidai al-adli, na mashahidi wawili waadilifu. Kadhalika na muoaji na muolewaji. Hadithi hii inatuonyesha ni jinsi gani ndoa ni watu wangapi? Watu watano wakikamilika katika ndoa hiyo ni ndoa sahihi na ndio ndoa nzuri. Ni kama vile umekaa na mke wako, mke wangu nataka kuoa, hapa haiwezekani, hauowi, paote majani hapa, pawe shamba hapa. Unakaa unauchuna mzee wa kazi, unatafuta watu mashahidi zako wawili, unakwenda kwa wali, piga goti taratibu, unakaribisha, unapewa mke kimya kimya. Kisha unakuja kumwambia mama, nimeoa, pressure inapanda inapanda, unapepea unapepea unapepea, akiamka imeshuka hiyo, siwezi kula siku mbili, anaanza kupiga uji, mchezo umekwisha. Umeshakuwa na wake wawili. Oweni, sio makusudio yangu. Alwali klifu ni mtu awe baligh tena awe na akili. Bimaana kama hivyo vitu vile vijaenea bado haujaruhusika kuwa wali. Unaweza kuwa uko baligh lakini hauko zuzu, akili mbovu, hauna akili, wewe hauwezi kuwa wali. Na unaweza kuwa uko na akili lakini haujabaligh, bado wewe haujawa wali. Wali ambaye anayekuja kumpa mkono yule mwenye kuoa ambaye ndio wali wake, anapasha awe ni mwanaume, alafu awe ni mukallafun, bimaana balighun aqilun, awe baligh kisha awe na akili. Hizo ndio sharti kubwa kubwa muhimu za wali ambaye analazimika awe. Kadhalika huyu wali ni nani anayepasha kuwa wali? Ndugu yangu, ukijikuta haumo mwa hiyo hisabu, ukijikuta haumo mwa hiyo hisabu, Na ulikwisha muoza mtoto mwanamke na hauko mwa hiyo hisabu, basi nenda kamwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Nenda kamtafutie huyu binti walii wake ambaye anastahili kuweza kumuoza. Jua kama ndoa isiyokuwa na walii hiyo ni batili. Na hapa ndipo panakuja kuharibika ndoa nyingi. Watu unakutana tu watu wamekaa, kwa hiyo Hamisi wewe utakuwa walii. Yaani Hamisi tu anachaguliwa, haijulikani ni nani, ana nguvu gani kwa huyu mtoto mwanamke. Waislamu nifuateni vizuri. Wali wa mwanamke ambaye anayekwenda kuolewa, namba moja ni baba yake. Namba moja, baba ndo anapaswa kuwa wali. Huyu baba atakapokuwa alishafariki ndio tutakuja kumleta namba mbili. Ima baba alishafariki au baba anakataa kumuoza binti yake kwa sababu za kijingajinga zisizokuwa za kisheria. Sitaki kumuoza yule bwege hakusoma, sitaki kumuoza ni kabila fulani, sitaki kumuoza ni mfupi huyo, sitaki kumuoza ni mrefu sana, ana tumbo likubwa, siwezi kumuoza. Yani unakataa kumuoza binti yako kwa sababu za kijingajinga. Huyu baba atakapokataa kwa hizi sababu, tunakwambia baba, dini ilishamaliza, tunatafuta namba mbili. Baba manake akiwepo akakataa kwa sababu za kisheria, tunamhesabu kama hayupo, alikufa si hayupo. Namba mbili, bwana, huyu mtoto mwanamke anataka kuolewa, baba yake hayupo, nini na nini, alishaka fariki. Namba mbili, alwasi. Wasia. Yani kuna yule mtu ambaye mtu anajisikia kwamba mzee fulani, mimi nafariki, wewe ndio ninakuomba mabinti zangu watakapoolewa, wewe ndio uwe wali wa mabinti zangu. Huyo ndio namba mbili ambaye tunamleta baada ya kukosekana huyu. Namba tatu ni mtoto wa mwenye kuolewa. Mwanamama akitaka kuolewa, alafu alhamdulillah ana mtoto ambaye ni balighun aqilun, ni baligh kisha yuko na akili. Maanake mtoto ndo anakuja namba ngapi? Namba tatu, kiasi ambacho inawezekana kwamba hata wewe yule mama wewe ndio ulimpitia. Wewe ndio ulimpitia. Wewe huyo huyo unayekwenda kumwoa yule mama ana mtoto ambaye ni wewe ndio ulimpitia yule mama akamzaa ule mtoto. Sasa kumbe yule mtoto ndio walii wako wewe. Anakushika mkono, baba oh, mimi fulani nimekuoza mama yangu. Ndio hivyo. Baba wewe ule mtoto wako ulimpitia mama yake huku ndio anakuwa walii wako tena wewe huku. Kwa sababu mtoto imethibiti kwamba Abdullah ibn Salama alikuwa ni mama alikuwa ni mtoto wa Ummu Salama, ndiye aliyekuwa wali wa kumuoza mtume mama yake. Itakuwa ni utovu wa adabu, ndio dini. Kwa mtoto hizi nani tatu hizi mbili zikikosekana, baba wasia, mtoto ndio anakuja nafasi ya ngapi? Ya tatu. Sikilizeni, afu utajisikia je, mimi nimo, mbona nilishaga waoza sana hawa. Namba nne, baada ya kuwa sasa hawa hawapo, walishaga kufa nini na nini, ndo anakuja kaka. Anakuja nani? Anakuja baba. La samaha Allah, kwanza samahani, wa kwanza ni baba, wa pili ni wasia, wa tatu ndiye anakuja babu. Babu anakuja nafasi ya tatu. Narudia tena kwa sababu ilikuwa wa kwanza ni baba, wa pili wasia, wa tatu babu, wa nne ndo anakuja mtoto, wa tano ndo anakuja sasa kaka. Sikia we baba mdogo ambao unakwenda kujitaki herehere cha kumuoza binti wakati kaka yake yupo, ni utovu wa adabu. Atamuozaje? Mimi ndo baba yake mkubwa nimebaki hapa. Wewe hauna hiyo nafasi wakati huyu kaka yake yupo. Kaka ndio anachukua nafasi. Yani kaka ndio anakuja nafasi ya tano. Tena kaka wa kwanza ni yule kaka ambaye anayechangia baba na mama na huyu binti, ndio anachukua nafasi kwanza. Akiwa hana kaka wanayechangia baba na mama, ndio anakuja kaka wanayechangia nani? Baba. Waislamu, kaka wa kuchangia mama tu, sio wali. Na huyu Mtume alimwashiria akasema kaka na mjomba hawawezi kuwa mawali. Wajomba mlishagaoza watoto wangapi? Mjomba unakwenda kumuoza mtoto wa dada yako, eti tutakuja huko, eti kisa huyu mtoto ni wapoda. Hata kama ni wapoda, we mjomba hauna nafasi ya kumuoza huyu mtoto.
Hata kama ni wapoda, we kaka yake wa kuchangia mama, hauna ruhusa ya kumuoza huyu mtoto.
Poda nini?
Poda manake sijui, yani wa nje ya ndoa. Si kule tunasema mtoto wa poda, mtoto wa nje ya ndoa yani huyu. Haya, kaka wafasi ya tano ni wakaka wanaichangia baba na mama. Wafasi ya sita ni kaka wanaichangia baba tu. Kisha jiulize, baba mdogo na baba mkubwa, ndugu zangu, wanakuja nafasi ya sita, ambapo tizama familia nyingi, si wazee hawa ndio wanaungishaga hizi ndoa tena kwa nguvu na kwa kuonesha kama itakuwa ni kinyume na heshima. Mtu analazimisha kuingia nafasi sio kuwa ya kwake. Sasa ndio baba mdogo na baba mkubwa anakuja nafasi ya ngapi? Ya sita. Baba mdogo na baba mkubwa hawapo na wenyewe walikufaga, ndio tunaanza kuja kuwakaka wa watoto wa baba mdogo na wa baba. Yani ni virefu, yani kama nikiamua kubakilia hapa tutacheza. Sasa kuna wale watu ambao Mtume anasema hawana mawali. Kuna watu wawili ambao hawana mawali. Na iwekeni hii katika akili. Mtoto wa poda, si tunasema wa nje ya ndoa, pamoja na yule dada yetu ambaye ni dada yetu aliyeingia katika dini ya Kiislamu na familia yake hakuna hata mtu mmoja ambaye ni Waislamu. Hao watu hawana mawali. Mawali wake kama alivyosema Mtume wetu Muhammadu sallallahu alayhi wasallama ni hawa: as-sultanu waliyu man la waliya lahu, kiongozi wa Waislamu, amir, mufti au qadhi. Au hawapo hao, lakini kuna yule shekhe ambaye yeye baada ya kukosekana sasa hao sio wanajulikana kama wapo, ndio anakuja sasa shekhe ambaye ndiye anayesimamia mambo ya dini katika kijiji hicho au katika maeneo haya. Kwa mtoto wote ambaye ni wapoda wa nje ya ndoa, walii wake ni qadhi, kiongozi, wali, amirul mu'minin au shekhe ambaye anasimamia. Bimaana hawa watu wawili, dada yetu ambaye aliyeingia katika Uislamu alafu ikakutikana kwamba hana ndugu hata mmoja, walii wao ni viongozi. Kwa haraka haraka tumalizie sharti ya nne. Tuseme sharti ya kwanza ni kuwepo, ni kuhakikisha kwamba mke na anayekuja kuoana wapo. Kisha ya pili waridhiane. Ya tatu papatikane wali, ambao tumezungumza nani wali. Na unapotaka kuoza kumbuka kwamba kila mtu apewe nafasi yake. Kisha ya pili, ya nne inaitwa ashahidaini, mashahidi wawili. Sisi kule kwetu wanasemaga washenga, sijui na huko mnasema washenga eh? Washenga ni lugha gani Waislamu eh?
Kuna tofauti baina ya mshenga na shahidi kwetu. Mshenga anayetumwa kupeleka posa, shahidi anahudhuria pale kwenye ndoa na anashuhudia.
Ndio nyinyi mnafanya hivyo. Sasa sisi lazima, na ndio kwa maana sasa hiyo haipo kwa sababu sisi kule kwetu shekhe walishaka chukua yule anayekwenda, yani yule ambaye anayekwenda kutaka posa, yule yule ndo lazima apeleke mahari. Ndio kule kwetu. Huyo huyo mshenga ndio shahidi, kiasi ambacho anaweza kusafiri akafanya hata miezi miwili, ndoa ikasitishwa mpaka siku atakuja. Na hili ndio ambalo labda tunataka tulikosoe kwa upande, sijui labda kwa upande huu jambo hilo linakwenda vizuri. Kumbe yule amshenga maskini ya Mungu ni hata kule nyumbani nimeuliza mshenga ni nani? Kumbe mashaallah kuna tofauti ya mshenga na nani? Na wali. Na shahidi. Kumbe mshenga ni yule ambaye unayemtuma kanitakie posa kwa mzee fulani. Shahidi ni yule ambaye atakayeshuhudia siku ile ambayo watu wameuana. Haya, kwanza nishukuru kwa kuwa hilo jambo kwa hapa liko kinyume na nyumbani. Nyumbani kama ukishawachagua wazee wawili wakakupelekea posa wakakurudishia majibu, basi itakuwa ni lazima hao wao ndio wakuletee nini? Mahari. Kiasi ambapo kwa kweli nyumbani palitokea jambo ambalo siku moja ilikuwa ni vichekesho, ndugu zangu wa Kiislamu. Asili ya shahidi unaweza kumchukua pale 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 kwa wale waliohudhuria. Wale waliohudhuria unamchagua pale pale, sio lazima umuandae kabisa mapema. Eh bwana, wewe ndio utakuwa shahidi wangu. Sio lazima. Ni pale wanapotaka kuoza wanachaguliwa mashahidi. Tena ni vizuri chagua. Mtume asema shahidai al-adli, mashahidi wawili waadilifu. Unamchagua mzee eti pamoja na uzee wake, kidevu kimekaa cheupe kama mwanamke, kama yai, hana mandevu, unaenda kumchagua. Hawa hawafai kuwa mashahidi kwa kweli, ila kwa dharura. Kwa dharura. Mtu unanyoaje ndevu? Wewe ni mwanamke.
Kuna sehemu moja Uganda, kuna msikiti wana huyo msimamo. Jamaa mmoja amekwenda kutawadha, hana ndevu hata moja, wakampiga mgongoni, bana, wanawake ni kule nyuma. Ewa wewe vipi? Hauna ndevu shekhe, unanyoaje ndevu na kama mwanamume mwanamke bana, wewe vipi? Na ndio kwa maana ndugu zangu, utizame kuna kitu kinaitwa Ghazwatul Fikri, wazungu walikiweka ili kufanya watu waonekane kama kwanza watu wenye ndevu ni watu wabaya sana. Tizamani filamu zinapochezwa, sijui mko mnasema vibandia, mnasemaje bandia? Vile vibandi vile viuaji uaji vya msinema vingi vinakuwa na ndevu. Yaani unakuwa na fikra kuona kama mtu akiwa na ndevu ni bandi bandi, acha vitu vya hivyo. Wallahi, sura ukiwa na ndevu hata ukiwa na sura mbaya kidogo panakuaga ka afadhali. Una sura mbaya na unajua ndevu, wallahi unakuwa kama sokwe. Utasamehe chama, sio makusudi yako. Sio maudhui yangu ya masala ya ndevu, maana ikiingia kwenye ndevu hapa naweza nikafika hapo watu wakanipiga makofi. Naendelee. Naam, acha tuendelee katika shahida al-adl. Tulikuwa sehemu inaitwa Kanyosha, Sheikh alipaona anapakumbuka vizuri. Sehemu ile ndio palifanyika ndoa. Yaani tuseme kama vile Temeke huko ndio inafanyika ndoa. Sasa tumefika, ambaye anayeoa kafika, tumekaa sasa mpaka MC anasimama. Haya, tunasoma Qur'ani, Qur'ani imesomwa. Baada ya Qur'ani, sasa siku hiyo ilikuwa ndoa ni mahari na ndoa, mahari na ndoa. Sasa MC amemaliza, kwa hiyo tunawakaribisha mashahidi wawili, wanaanza kuwatazama wale wazee ambao wanastahili kuwa mashahidi, wazee hawapo. Unaona hiyo? Kumbe hii huku iko vizuri sana, wale wazee hawapo. Mbona wazee hawapo? Ikabidi tuko mfano tuko Temeke huko, wazee wanaishi Buguruni huko. Tena hii ya kuchukua masafa kweli. Sasa tafutana na wazee, piga simu, anapokea mzee Hamisi. E bwana, vipi mzee Hamisi, mnafika wapi? Jiulize, tuko Temeke tunasubiri mashahidi. Mzee Hamisi anasema la la, mzee Musa yuko anaoga, mtusamee kidogo. Ya Allah, tumekaa tunasubiri. Jamani, samahanini kwa kweli, fanyeni subira nini na nini, wako wanakoga mashahidi. Allahu akbar. Tumekaa sasa, mzee Hamisi kamaliza kuoga, wamekwenda wamekwenda, wanakuja sasa. Jamani, mnafika wapi? Tuko tunakuja. Sio, subhanallah. Yani wanafika sehemu ya kutaka kufika hapo Temeke, kumbe mzee Hamisi anapigiwa simu hivyo, mnafika wapi? Shekhe, samahani, tumesahau mahari, tunarudi Buguruni kuichukua. Sasa kumbe mashahidi ni wale wale ambao wako pale, wale wale ambao wako pale, ambao ndio wanastahili kufanya nini? Kuleta ushahidi. Alafu kuna kitu kingine mimi nakionaga, sijui kama huku unafanya hivyo. Leo unakuja kabisa umesimama, mimi mzee Hamisi bin Juma na mwenzangu Maulidi bin Hassan ndio mashahidi wa ndoa hii. Kwa hiyo tunathibitisha na kuhakikisha kwamba Amina amekubali kuolewa. Ya Allah, sio uhuni huyu. Hivi Amina kweli umethibitisha kweli kama kakubali? Unasimama tu pale pale unasema, au unapaswa kwenda kumuuliza kule Amina? Unapaswa kwenda kumuuliza Amina kabla ya kuja kuleta ushahidi wako. Amina umekubali, sisi ndio mashahidi wa ndoa hii. Amina umekubali kuolewa, ndio unatuletea ushahidi. Unasimama haujaleta ushahidi. Au kuna mtu atasema mimi huyu ndio nilipelekaga posa na mimi huyu ndio nilipelekaga mahari. Aya, tukumbuke na kukubali ya kwamba Waislamu kuna wakati ndoa manake mahari ilitolewa mwezi wa kwanza, alafu ndoa itafungwa mwezi wa 12. Hivi huu muda wote bado una uhakika kama huyu na huyu wako sawa? Saa nyingine alilazimishwa. Kwa hiyo kwa kweli Waislamu, maudhui hii ni ndefu. Acha niishie tu hapa kwa sababu ndugu yangu pia apate nafasi ya kuweza kufikisha hata madogo ambayo anaweza kuwa ameandaa katika siku ya leo. Kwa kweli ni pana tu zaidi, lakini tutosheke na hichi ambacho tumekipata. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla.